Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, siku nzuri kabisa hii ya Ijumaa, siku ambayo ndugu zetu Waislamu wanapata nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu wao katika sehemu mbalimbali za ibada. Mimi jina langu ni Bosha Nyanje na karibu katika Yaliyojiri Magazetini leo upate wakati wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya siku ya leo ya Daily News. Leo sababu gazeti lako pendwa la Kiswahili la HabariLeo. Kwa kwanza tunapata wakati wa kujua msamiati wa siku ya leo ambapo tunapewa msaidizi mkubwa kabisa na Kamusi Kuu ya Kiswahili. Na msamiati wa siku ya leo ni neno mtondoo. Mtondoo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni ndoo ya kuhifadhia choo iliyopo jela ama gerezani. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili kama nilivyotamka pale mwanzo. Kwa kwanza tunapata wakati wa kuanza na gazeti lako pendwa, gazeti la Kiingereza la Daily News ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiingereza. Habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti lako Daily News ni Rais Daktari John Pombe Magufuli amewakaribisha wawekezaji kutoka nchi tano kuwekeza katika sekta ya nishati. Wakati Tume ya Madini yatoa leseni zaidi ya 7,800 ya uchimbaji wa madini hapa nchini. Nyingine ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete yafanya operation nyingine maalum 36 za moyo. Wakati nyingine ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma huko UDOM amenaswa kwa tuhuma za rushwa ya ngono. Hii ni kutoka katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Katika upande wa nyuma gazeti lako la Daily News ambako anaandika habari za michezo na burudani, habari kubwa ni timu mbili za Tanzania, Oilers pamoja na JKT zatinga robo finali katika mashindano ya kikapu ya kanda ya tano yanayoendelea hapa hapa mjini Dar es Salaam. Wakati nyingine ni kocha Mbao FC Amri Said Stima ameshinda tuzo ya kwanza ya kocha bora wa mwezi Septemba ya ligi kuu bara nchini Tanzania. Wakati mashindano ya hisani ya gofu huko Zanzibar yafana, mchezaji Vichi ashinda kusafiri bure na Qatar Airways. Wakati nyingine kutoka katika upande wa michezo na burudani ni Mbao FC yasema inataka draw tu kwa Yanga na si vinginevyo. Ili kuelekea mchezo ambao utakuja kucheza siku za karibuni katika ligi kuu bara hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wakati taarifa katika gazeti la HabariLeo ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiswahili, habari kubwa kabisa ni mhadhiri UDOM adakwa kwa madai ya rushwa ya ngono, kama tulivyoona katika gazeti lako la Daily News, imejiri katika gazeti lako la HabariLeo ambayo imeandikwa kwa kina na kiundani kabisa. Wakati 7800 wapewa leseni za madini yumo Dangote, na nyingine ni walimu kortini kwa wizi wa mitihani. Wakati nyingine katika gazeti lako la HabariLeo kubwa ni walalamika wageni kupora wake zao. Hii ni kutoka huko mkoani Kigoma ambako wananchi wa Kigoma wamelalamika wageni kupora wake zao. Kwa namna gani wake wanapora pora vipi Kigoma huko? Habari hii imeandikwa na mwandishi wetu Fadhili kutoka huko Kigoma. Katika upande wa nyuma wa michezo na burudani, habari kubwa kabisa ni tutashinda, ni maneno ya kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike. Wakati nyingine ni Mbao yaingia mchecheto kwa Yanga. Hii ni baada ya kusema kwamba wanataka draw tu kama tulivyoona katika gazeti lako la Daily News. Nyingine ni Ambokile za El Amli wang'aa tuzo za ligi kuu bara. Wakati nyingine Diamond kuipendezesha Tandale, na nyingine Kotei Gadiel Michael wasamehana. Basi ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika gazeti lako la Daily News, bila kusahau gazeti lako la HabariLeo ambayo imeandika habari kutoka hapa hapa TSN. Jina langu ni Bosha Nyanje, kwa niaba ya wenzangu na wengine wote ambao wameshiriki katika kukuletea yaliyojiri magazetini siku ya leo, niseme asante, lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Uungane na wenzio zaidi ya 10,000 ambao tayari wameshasubscribe uweze kupata habari kwa kina na kuwa wa kwanza kabisa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, Jumaa Mubarak.